Angalia vitu hivyo. Wow. Karibuni sana wahitimu wetu. Napendeza sana. Wewe. Wewe. Wote. Wewe. Nini? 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 Oho. Wote. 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 Oho. Nini wewe? Sisi wote. Wewe. Oho. Wewe. Wote. Oho. Wewe. Oho. Oho. Wewe. Makofi. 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 Wewe. Jamani, sherehe safi. Jamani, sherehe safi. Wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, basi niwakaribishe sana katika chuo cha maendeleo ya FDC. Basi tuweze kuenjoy pamoja kufanya vijana wetu ambao leo wamehitimu. Naitwa MC Lichi, niko na DJ Yobo, lakini pia niko na Wajina TV Production, tuko live kupitia Wajina TV. Sasa naomba scout wote mje hapa.
Huyo ni nani? Komando. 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 Anafanya. Komando. Huyo.
Wow.
Komando. Huyo.
Hawa ni vijana wanaonyesha kwa kamavu.
Huyo. Huyo ni nani? Komando. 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 Komando. Huyo ni nani? Komando. Huyo ni nani? Komando. Huyo ni nani? Komando. Huyo ni nani? Komando.
Jamani, makofi kwa tafadhali. Makofi kwa tafadhali. Toa saluti kwa mgeni rasmi. Anamwaga saluti tafadhali. Thank you so much. Ni kijana.
Lazima tuipende nchi ngapi? Lazima tuipende nchi yetu. Lazima tuipende nchi yetu.
Angalia vitu hivyo. Ni balaa. Makofi kwa tafadhali. Wanaupiga mwingi sana. Thank you so much. Thank you so much. Wewe, wewe. Hiyo ndio FDC hiyo. Yeah, makofi kwao. Makofi kwao. Makofi kwao tafadhali.
Makofi kwa tafadhali. Makofi kwa tafadhali. Yeah, wow. Thank you so much. Lala chini. Angalia vitu hivyo.
Shida ya geti letu pale mlipoliona, mgeni rasmi kaongea kwa uchache, lakini katupa vitu vikubwa sana. Watu wa chama wanasema kaupiga mwingi sana. Comrade Mbelwa.
Kabisa. Lakini najua katibu wa mbunge ameshatoa salamu zake, lakini zile hazikuwa salamu za mbunge, naona zilikuwa salamu za katibu wa mbunge. Ngoja nimpigie mbunge. Kwa bahati nzuri na yeye ndiyo mwenye dhamana ya wanafunzi hao, hasa wale wanagenzi, lakini ndio mwenye dhamana ya jimbo. Ngoja tumpigie ili naye apate nafasi ya kuwapongeza, lakini ikibidi hata kuwatakia kila la heri. Uongo kweli? Mheshimiwa mbunge, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, nipo FDC hapa kwenye sherehe za kuwaaga wanafunzi wahitimu. Sasa hapa kuna wazazi wengi na wanafunzi wote, lakini na wageni mbalimbali. Tumeona hapana, kwa jitihada hizi za chuo namna zinavyokwenda, na kila mtu anajua jitihada unazozifanya kukiboresha, ni vizuri wasikie hata neno lako mama. Karibu.
Asante sana, nashukuru. Kwanza nianze kuwapongeza sana wanafunzi wote ambao wanahitimu leo. Hongereni sana, hongereni, hongereni sana kwa mafunzo mlioyapata, na mimi mmepikwa vizuri kabisa, kwa sababu nilikuwa nakuja kuwatembelea, nilikuwa naona kazi nzuri ambayo wakufunzi wenu wamefanya, lakini pia nilikuwa nashuhudia na nyinyi jinsi ambavyo kama wanafunzi mlikuwa mnajituma kuhakikisha kwamba mnafuatilia mafunzo na mlikuwa mnafanya mambo mengi mazuri kabla mjamaliza. Kwa hiyo sina mashaka mmeiva sana, hongereni sana sana. Lakini pia niwapongeze walimu kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kufanya kuimarisha mafunzo mwaka hadi mwaka mpaka sasa hivi. Kwa kweli chuo chetu kinaheshimika, na ndio maana ofisi ya Waziri Mkuu kila mara tunapokuwa na mafunzo hatukisahau chuo cha ufundi hapo cha FDC Kabanga, kwa sababu kwa kweli kinawapika vijana vizuri. Hongereni sana wakufunzi wote. Lakini wazazi, vijana wenu wasingefika hapo bila nyie. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wazazi kwa kuendelea kuwashika mkono vijana wenu. Wengine wamemaliza kidato cha nne, mkaona bado haitoshi, mwasogeze hapo. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kuendelea kuwashika mkono na msiwaache, bado wanahitaji kushikwa mkono, kuangalia fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikapatikana ili ujuzi huu ambao wameupata waende wakautumie vizuri. Kwa hiyo wazazi tunawashukuru sana, lakini bado msiwaache vijana wenu, wanahitaji kushikwa mkono. Sasa mimi niwaambie tu vijana mnaohitimu, nawapongeza na niwaombe muendelee kwanza kuwa na mawasiliano na chuo, kwa maana ya kwamba fursa zinapotokea, kwa sababu mnafanya kazi nzuri. Sasa hivi serikali imeleta ujenzi wa madarasa, muone namna hata ya chuo kuwaunganisha na mafundi ili mkaanze kutumika, ujuzi wenu uanze kutumika. Lakini pia na kwa upande wa halmashauri nitazungumza na mkurugenzi kama ambavyo tunasisitiza muweze kupewa kipaumbele ya kupata ile mikopo 4% inayotolewa kwa vijana ili mkaanze kutumia ujuzi wenu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Nilitamani sana niwe nawaona uso kwa uso wakati tunaongea, lakini kama mnavyofahamu tuko bungeni. Nilipata mwaliko na nilipenda sana kuja, lakini kwa sababu ya majukumu mengine, nashukuru kwanza hata kwa kunipa nafasi ya kuzungumza nanyi. Hongereni sana. Basi mimi naomba niwaache muendelee, lakini nimefurahi kusikia kwamba leo na mahafali ya 37 tangu chuo hicho kimeanzishwa, na niwaahidi kwamba chuo hicho kitaendelea kuimarishwa ili kiwe moja ya vyuo bora kabisa chenye kutoa mafunzo ya ufundi ambayo mtu akitoka hapa ni fundi bora, yeye kazi yake ni kujiajiri au kuajiriwa, na mtu akitengenezewa bidhaa na fundi huyu aliyemaliza hapo anakuwa basi hataki kumwacha. Hongereni sana vijana.
Asante sana mama, tunakushukuru, lakini tunakutakia majukumu mema.
Asante, na mimi nashukuru sana.
Tunajua huko umeenda kutafuta, Mama, ukija tutakupokea.
Amina.
Ndalichako oye! Mbunge wetu oye! Asanteni Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tukushukuru, lakini na mimi pia nikushukuru kwa ahadi uliyoitoa ya kuangalia namna ya kuweka geti. Lakini hili zoezi la maji nikuombe pia liwe kipaumbele, kwa sababu na sisi utakuwa umetusaidia ifikapo 2025 tutasema tumeleta maji FDC. Asanteni.